Nyinyi simbilisi mikia nyuma mnajitafutia furaha kwa nguvu. Eti ho goli la Chibachama ndo limemfukuzisha kocha wa Yanga. Ila mikia nyuma mnajua kujitafutia furaha. Yaani saizi hamna cha kuongea, eh? Mnaanza kuzusha maneno eti goli la Chama ndo limemfukuzisha kocha wa Yanga. Wewe ulisikia goli lipi kwani? Takataka ipi hiyo ambayo imemfukuzisha kocha wa Yanga? Kocha wa Yanga ameondoka pale Yanga kwa sababu Yanga haiwezi. Sisi mashabiki wa Yanga hatukulizika naye na viongozi wa Yanga hatukulizika naye, ndio maana tumemtimua. Sasa nyinyi simbilisi mikia nyuma mnatudhihirishia ya kwamba akili zenu zimejaa kwenye mkia nyuma. Mnaanza kusema goli la Chama limemfukuzisha kocha wa Yanga. Kweli nyinyi ni simbilisi mikia nyuma. Kwa hiyo ndo tumefikia huko. Halafu mkileta kigezo cha kwamba hilo goli la Chama ndo limemfukuzisha kocha wa Yanga, sisi Yanga tumewatimua makocha wenu mara ngapi? Kuna kocha wenu alikula goli 5 pale kwa Mkapa pale, mlimtimua usiku huo huo. Kuna kocha mwingine aligongwa goli 2, mkamtimua usiku huo huo. Kuna kocha mwingine aligongwa kigoli kimoja cha Maxi, alitimuliwa muda huo huo. Tumefukuzisha makocha wenu wengi sana. Kwa hiyo nyinyi mikia nyuma msijitafutie furaha kwa nguvu. Hicho mnachoongea mnazidi kujizalilisha. Yaani mnamaanisha kwamba akili zenu zote zimetoka kichwani zimekimbilia kwenye mkia nyuma. Mimi nacheka sana. Hawa simbilisi mikia nyuma bwana. Eti ho goli la Chama limesababisha kocha wa Yanga afukuzwe. Goli lipi hilo kwani mnalolizungumzia? Kagoli kapi yako jamani?